Mambo vipi mtazamaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, nikukaribisha tuweze kupashana zile habari moto moto zilizogonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na kuomba usubscribe na gusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari zetu moto moto za kimichezo. Ukisubscribe na kugusa alama kengele utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja mkononi mwako katika simu yako ya mkononi. Basi na kuomba subscribe na gusa kialama cha kengele pembeni hapo ya neno subscribe ili usiweze kupitwa na habari zetu moto moto za kimichezo. Ukifanya yote hayo mawili basi utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na wewe utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila siku, kila saa na kila dakika. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, habari zilizopo ni kwamba Simba yafufua faili la Mpanzu. Simba yafufua faili la Mpanzu. Simba wamegonga hodi tena kwa winga mkongomani Elie Mpanzu. Winga huyo aliyekuwa akichezea AS Vita kabla ya kutimkia Ubelgiji aliwahi kuhitajika na Simba ama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini aliamua kuwa kacha kweupe akitoa sababu za kufanya hivyo ikiwemo ishu ya familia, lakini mabosi wa Msimbazi wameamua kumrudia tena huko huko Ulaya. Simba inasemekana kwa sasa wamefufua tena faili la kumhitaji winga wa klabu ya AS Vita ya zamani, na huyu si mwingine ni Elie Mpanzu. Simba wamegonga hodi tena kwa Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari, na hivyo sasa Simba wamefungua tena ukurasa mpya juu ya kumpata Elie Mpanzu. Inaelezwa Simba imerejea tena kwa winga huyo baada ya kuona kikosi hicho kinahitaji nguvu hasa eneo la kushoto, na mchezaji huyo kuonekana kama amechemka huko Ubelgiji. Hivyo Simba wamerudi tena kwa Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake ili kuweza kuwasaidia katika winga ya kushoto ambayo imeonekana imelegalega hapo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za ndani kutoka klabu ya Simba zinaeleza kuwa hatua ya kumrudia Mpanzu imetokana na baada ya kugundua kuwa kuna mahali panavuja hasa eneo la winga. Kuna mchezaji mmoja itabidi atolewe kama dili la Mpanzu litatiki ili kutimiza kanuni ya kuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Hatuwezi tukasema atakuwa nani, kwa hiyo bado ni mapema, lakini kocha ndiye mwenye maamuzi juu ya hili, hivyo ataongea na uongozi juu ya nani apunguzwe, kilisema chanzo hicho cha kuaminika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wanaisaka kwa udi na uvumba saini ya kiungo mshambuliaji huyo matata kutoka katika klabu ya AS Vita hapo zamani, lakini kwa sasa yupo huru na hana timu yoyote ambayo anaichezea. Basi huyu ni Elie Mpanzu ambaye Simba wamefungua upya tena faili lake kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia, gusa neno subscribe na gusa kialama cha kengele pembeni ya neno subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Hatua ya Simba kumrudia Mpanzu, wanaona bado kikosi chao hakina nguvu kwa winga ya kushoto, wakati mwenye asili ya Kulia akiwa ni Joshua Mutale, huku kukiwa na wachezaji wengine kama Kibu Denis, Ladack Chasambi pamoja na Edwin Balua ambaye kuna wakati anachezeshwa upande huo wa kushoto. Hivyo Simba wameona wafungue faili upya tena la Elie Mpanzu ili kuweza kuipata saini yake ili aweze kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, aweze kuitumikia klabu hiyo katika upande wa winga ya kushoto, ambapo Simba wameona kuna vuja ama hakuna mtu sahihi anayemudu winga hiyo ya kushoto. Hivyo Simba wamerudi tena kwa mara nyingine tena kwa Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake kwa ajili ya michezo ya kimataifa na michezo ya ligi pia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari za kuaminika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Zinasema kuwa Simba wamefungua faili upya la Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba wanampata katika dirisha dogo la usajili. Simba wamegonga hodi tena kwa winga mkongomani Elie Mpanzu, winga huyo aliyekuwa akichezea AS Vita hapo awali na kutimkia nchini Ubelgiji, na sasa Simba wamerejea tena, wamerejesha mguu tena kwa Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba wanampata katika dirisha dogo la usajili ili kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hususan winga ya kushoto ambayo imeonekana hakuna mtu sahihi wa kuweza kumudu eneo hilo, na hivyo Simba wameona warudi tena kwa Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake moja kwa moja. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Simba kugonga hodi ama kurudi tena kwa Elie Mpanzu, winga huyu matata wa Kongo ambaye alitikisa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika swala lile la usajili katika dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda hivyo. Elie Mpanzu aliwatosa Simba mchana kweupe na kutimkia huko nchini Ubelgiji, lakini dili lake lilifeli pia Ubelgiji na kwa sasa ni free agent. Hivyo Simba wameona sasa ni muda sahihi wao kumtafuta tena Elie Mpanzu kwa ajili ya kumnasa ili kuweza kuitumikia klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili la 24 na 25 ambalo litafunguliwa hapo Januari. Hivyo Simba wameona wagonge hodi tena kwa Elie Mpanzu ili kuweza kumpata mchezaji huyo ili aweze kutumikia klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili msimu wa 24 na 25. Na kusii subscribe na gusa alama kengele ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja katika simu yako ya mkononi.